Hivi we binti, nimesikia ukiita mali mpya, mali mpya, mali mpya, mali mpya. Nikageuka nikaangalia, hizo mali mpya ni kitu gani ambacho unakiuza? Eh? Binti, sikiliza nikwambie, unapochezea usichana wako ukauchezea tu hivyo, usifikiri kwamba huo usichana utarudi tena. Na unapochezea nafasi ya wewe kuweza kuwa mtu wa muhimu katika jamii, wazazi wako walikuleta katika hii dunia ili uweze kuwasaidia pindi watakapokuwa wazee, na ili uweze kuwa mtoto ambaye anajielewa na kujiheshimu. Lakini uko hapa unaita mali mpya, mali mpya. Nikiangalia unachokiuza sikioni, hiyo mali mpya ni kitu gani? Ni huo mwili wako ambao umezoea kuchezewa na wanaume wa kila aina. Unajua kuna maradhi, unajua kuna vitu ambavyo vinaweza vikakupata na ukakosa mtu hata wa kukusaidia katika hii dunia. Eh? Wewe nikuulize tu. He? We mama mtu mzima uliyepoteza ramani, ambaye umezeeka, unafikiri mimi nitazeeka kama wewe? Yaani umetoka huko ulikotoka, yaani unakuja kunifunza mimi adabu, unakuja kunieleza mimi maneno ambayo unafikiri kwamba yanaweza kunisaidia. Hayo maneno unaweza ukamweleza mwanao aliyoko nyumbani, lakini sio mimi, siyahitaji. Hebu achana na mimi, umesikia? Mimi niko kazini, eh? Naitwa Aisha, Aisha mzee wa kuwanogesha. Upo mama? Ha? Wacha kunitafuta, nenda nyumbani kwako ukaoke moto uanze kuota. Huku barabarani usiku, we mama, hapa kuhusu na hapa kufai. Unayoyaona huku hizi kazi za watu, nisije nikakutukane bure nikapata radhi ya vikongwe. Eti binti, umesema nini? Umesema nini? Unaniambia nini mimi? Hivi unajua mimi naweza nikawa mzazi wako, hata kama mzazi wako amekushindwa, mimi nikakukunja ukiwa hivi hivi na ukakunjika. Sikiliza nikwambie, kabla sijakusabua vibao viwili vitatu nikaharibu hiyo sura ambayo imekaa kama sura ya ng'ombe. Unafikiri kutembeza hivyo vimakali huku barabarani na kumruhusu kila mtu akashika hiyo mali ya serikali akainyofoa akainyofoa akainyofoa, eh? Akaingiza kila aina ya miguu, nguo kuku, nguo ng'ombe, nguo mbuzi. Unafikiri ndo huo ndo usichana? Usichana ni kujilinda. Usichana ni kujifanya wewe hujilinde na kujiheshimu. Ha? Hivi wewe unataka kujifananisha na mimi? Hiyo mali ambayo uko nayo imeharibika kuliko hata ya kwangu mimi mzee. Umesikia wewe? Sasa sikiliza nikwambie, ongoza nyumbani kwenu ama unapokaa, kabla sijakupiga makofi, na kila siku nitakuwa napita hapa nikukuta umesimama, msichana mdogo ambaye ulitakiwa hata sasa hivi uwe unafanya kazi za maana, uko hapa eti mali mpya, mali mpya, mali mpya, mali mpya zipi? Ni hizo manyonyo zimelala hapo chini, utasema zimekanyagwa zikanyang'anywa mafuta ya ndani. Yaani nyonyo la msichana unalikuta limeangukia liko kiunoni. Ni nyonyo gani hilo? Ni nyonyo gani hilo? Ama umeua watoto wasiokuwa na hatia? Hebu fanya utoke hapa, fanya utoke kabla sijachanganyikiwa tena. Uliza vizuri uambiwe. Mama Lorenzo nakuaga ni kichaa mwenda wazimu na huwa siogopi mtu yoyote. Umesikia wewe? Nitakurekebisha tabia mpaka utashika adabu. We mama, usiniharibie siku ujue. Niko kazini. Hii ndo biashara ambayo inanilisha, ndo inayonilipia kodi. Unaniambia nini we mama? Kama ungekuwa unajua kuwarekebisha watu, ungeanza na familia yako, sio mimi. Kuna watu katika familia yako natambua kwamba watakuwa wanakuhitaji zaidi kuliko mimi, Erica. Hebu niache mama, nenda na shughuli zako. Kwanza mpaka hapa umeshanipotezea wateja kibao, wangepita na ningeshapata hata kianzio, eh? Yaani umesimama hapo na kunipigia tu kelele, unanipigia kelele. Nimevamiwa kazini. Nimevamiwa. Nisaidieni, huyu mama ana kichaa. Ujalia vizuri nguruwe papa, nimesema utoke, toka na mbele ya macho yangu sasa hivi. Na hao vibaka wenzako ambao wanakuja kukununua ni watu wasiokuwa na akili, kwa sababu watakuja kufa na maradhi. Maradhi yatawamaliza. Pumbavu kabisa.
Yaani mmekaa mnahusiana, binadamu unajiuza, unajiuza, umeshindwa kutafuta hata mtaji wa karanga ukauza. Watu wakakuonea huruma wakasema ni msichana mrembo, hata wakanunua hizo karanga wakaenda waka. Umeshindwa kutafuta biashara ya kuweza kufanya nyingine mpaka uje uuze miili yako. Hebu toka, toka mbele ya macho yangu kabla sijakutandika na jingine. Pumbavu wahead.
Yaani yule baba kaniharibia biashara. Biashara yangu leo imenona, hata sijui naenda kula nini jamani. Yule baba sijui yukoje jamani, wa baba wengine. Yaani kanikuta kwenye biashara yangu. Basi Erika, nilikuwa kidogo nipate dili langu, na leo nilikuwa nimetegesha dili la maana kama nini. Yaani yule baba kama mchawi vile, sijui yukoje yule mama. Huku kwenye biashara zetu unakutana na changamoto nyingi. Ningekuwa na nguvu ningemfumua yule mama, anaonekana mkora kabisa yule, mkora wa zamani. Erika jamani. Sasa ameninasa vibao vya nini mimi? Kutia ushubada tu.
Mamdogo, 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 uko wapi jamani? Nimekuja mwanao kukusalimia. Nimesikia na kaka naye amerejea, nimekuja kuwaona jamani. Mamdogo, mpaka nafungua mlango mamangu mdogo, mpaka naingia ndani na we hata sikuoni. Mamdogo, umeenda wapi mamdogo? Mamdogo, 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 jamani uko wapi?
Unapiga nini kelele hapa? Nani ambaye amekuita katika nyumba yetu? Nani ambaye amekuita? Kendi, huna nafasi katika hii nyumba. Kirusi mkubwa wewe. Ulikuwa unajaribu kumgeuza mama yangu amchukie mke wangu, si ndio? Hivi Kendi, nikuulize, ungekuwa maana sana wewe na ungekuwa na akili timamu, ungekuwa unaishi maisha ya kurandaranda. Huna makazi maalum. Mama mdogo hayupo, na wewe changanya mbariga, ondoka tena kabla sijachefukwa. Tuheshimiane, kaa mbali na mimi na familia yangu kabisa, usiichezee familia yangu. Wewe ni ndugu yangu wa mbali, utakaa mbali, utatizama kwa mbali ha? Tukiwa tunaendelea na maisha yetu, sio kuanza kuingilia ingilia tu, unaingilia ingilia kama vile kikupe.
Ha? Ha. Kweli umeshikwa ukashikika. Wewe leo ndo akusema hayo maneno, ndo akuongea hayo maneno eh? Marehemu kafufuka, karibu duniani. Yaani umekaliwa na mwanamke kiasi kwamba hata huwezi kuona mabaya yake. Umekaliwa na mwanamke kwa sababu yako kafigo aliko katoa akakupatia, ndo unaona cha msingi sana. Sisi ndugu zako unatudharau, unatuambia kwamba eti tukakae wapi? Kule tukuangalie, tuangalie maisha yako namna ambavyo yanaharibika. Mwanamke mchoyo hawezi hata kukaribisha mawifi zake kwamba siku tuje basi tule tuenjoy nyumbani kwa kaka yetu. Unamwita mwanamke, yule ni mwanamke. Wakati wenzio wakichagua wake, kakaangu, wewe ulikuwa unachagua mwanaume mwanamke ama kitu gani? Maanake hata sikuelewi. Wewe kweli wa kujitoa akili na ufahamu na kuanza kusema oh, mmepanda kimeshuka. Ujue mi wakati watu wengine na washangaa. Yaani kaka, unanipiga kwa ajili ya yule mwanamke wako, unanipiga kwa kukuambia ukweli. Kaka, sikiliza nikwambie, ipo siku utatutafuta sisi ndugu na kutueleza mabaya na mapungufu ya yule mwanamke wako, siku ukiyatambua. Yaani unanipiga mimi mdogo wako kwa sababu nimesema ukweli. Utajutia sana hiki kitendo ambacho umekifanya, utajutia sana. Wacha nikwambie tu, utajutia kwa sababu mimi Kendi sijui kama nitakaa nije nimpende yule nyang'au. Hata ungenifanya kitu gani, hata ungenikata shingo yangu, na bado ningekataa kumpenda. Kaka, utalipia, utalipia gharama ya makofi uliowahi.
Kama unasubiri nikutafute kwa ajili ya matatizo yangu mimi na familia yangu, hata siku moja haitotokea.
Ni bora nisaidiwe na watu wapita njia wenye upendo wa dhati kuliko ndugu wazandiki, wasaliti, wasio na upendo na watu ambao hawapendi amani, kuliko nisaidiwe na wewe Kendi. Wako watu ambao wananipenda kwa dhati na bado sijazaliwa nao, hata ukaribu hatuna. Sikiliza nikwambie, hiyo huruma yako na vitu vyako peleka kwa wadogo zako. Una wadogo zako, nenda kapambane na maisha uweze kuwatunza. Tafuta mume wako, ukae nyumbani kwako, utulie, ulee familia. Umri umeenda, muda umeisha, tafuta basi hata pesa, eh? Huna, ni kuzunguka tu.
Baba, kuna jambo nataka nikueleze. Mwanzoni nilikuwa naamua mambo yangu mwenyewe, lakini kwa sasa upo wewe baba. Zamani nilikuwa nikimshirikisha shangazi yangu wa kufikia kwa sababu ni yeye amenilea, lakini alikuwa ni katazi. Nilikuwa naamua ni nini cha kufanya mimi mwenyewe kwa sababu nilijisimamia tokea nikiwa mtoto. Lakini sasa hivi upo wewe baba yangu. Baba, mimi ni mtu mzima sasa. Nimepata mwenzangu. Na huyu mwenzangu sio kwamba nimempata sasa hivi. Ni mtu ambaye alinijua tokea nikiwa sina chochote na alikuwa tayari kunipigania. Nadhani baba yangu utamkubali. Ni mchumba wangu na anataka tuoane. Nataka aje uzungumze naye ili utupatie baraka zako tuweze kuendelea na mambo mengine. Baba, huyu mwanaume namjua vizuri, zaidi ya vizuri. Ni mwanaume ambaye amenipigania sana. Nimeishi katika familia yao, namjua vizuri. Najua baba, hofu yako iko kwa Ruthi. Yuko tayari kumlea mtoto wangu na anampenda kama mtoto wake. Ni wanaume wachache sana ambao wanaweza kukulelea mtoto ambao sio wa kwao. Baba, huyu ni furaha yangu. Nipe baraka zako nikapate kuifungua furaha yangu, nikapate kuanza maisha mapya. Unajua kabisa mzee Joseph, wewe baba yangu umekuwa kama macho kwangu, lakini sasa hivi mimi ni mtu mzima, ni lazima niwe na mwenzangu. Baba, nakuomba ulifikirie hilo baba yangu. Kaka huyu sio mgeni katika macho yako wala katika masikio yako kulisikia jina lake. Ni mmoja wa wamiliki wa Gonzale Enterprise. Tambua kwamba Gonzale Enterprise wako wamiliki wawili, Chantel Gonzale na Dorian Gonzale. Dorian ndio mume wangu baba.
Mwanangu, ndoa ni baraka, lakini unamaanisha kaka yake na yule Gonzale Enterprise ni ya watu wawili, ni ya Dorian pamoja na dada yake anaitwa Chantel. Yes, ambaye Chantel ni mpenzi wa kaka yako Marco. Ina maana unamzungumzia Dorian? Dorian mwanangu yule si mtu mzima na ameshakuwa na ndoa mbili tatu. Sara mwanangu, hata kama umezaa unaweza ukampata mtu mwingine ambaye atakupenda wewe na mtoto wako pia. Kijana mwenzio huyu Dorian, una uhakika gani hata kusumbua katika maisha yako? Mwanangu, umechunguza kwa makini? Unaona uko sahihi? Sitaki kukupangia mwanangu, wala kukuwekea vikwazo, lakini hebu mtizame tena. Kweli uko tayari kuolewa na Dorian? Ndo matakwa yako ambavyo yanataka?
Baba yangu, sikatai wewe kuwa na mashaka, hilo linatokea kwa kila mzazi, lakini Dorian mimi namfahamu vizuri.
Tena zaidi ya vizuri, ni mwanaume mkarimu. Sifa za Dorian baba yangu zinaendana na sifa zako. Ni mwanaume shupavu, mwanaume ambaye yuko tayari kumpigania mpenzi wake na akampatia furaha. Hakuna kitu kikubwa katika maisha kama kupata mtu ambaye atakuwa pale kwa sababu yako, ambaye atakupatia furaha. Baba yangu, naelewa hofu yako kama mzazi, lakini baba, niko sehemu sahihi. Dorian ni mtu sahihi katika maisha yangu. Ule utu uzima wake ndo ambao wenye busara na utaka. Mi sio mtoto baba, ni mtu mzima sasa hivi.
Mwanangu, mimi kama mzazi, kazi yangu ni kukusapoti katika kile ambacho unakifanya na kukitaka. Kama utaenda sivyo, kazi yangu ni kukuonyesha njia na kukupeleka katika njia iliyokuwa sahihi. Maadamu ndani ya moyo wako umesema kwamba unampenda Dorian Gonzale, mimi baba yako nitaenda nalo hilo na nimekubali. Unaweza ukamleta nyumbani nikapata kuongea naye mawili matatu, sawa. Ila nyie watoto mnaendaje wote katika familia zinazofanana? Yaani wewe unaenda kwao na yule dadake anakuja kwetu, ha? Watoto wangu. Haya, baba amekubali.
Thank you dad. Asante sana baba. Hujui umenipa furaha gani leo. Siku yangu imekuwa njema sana. Asante baba. Na kuhakikishia I'll make you proud.
Chini ya ulinzi, kaa chini ya ulinzi. Umesikia? Umetoka wapi sasa hivi? Kaa chini ya ulinzi hapo kabla sijakufyatua sasa hivi. Umesikia wewe? Mimi sio bibi yako wala babu yako. Kaa chini, usinichezee kabisa. Unamtolea nani macho kama ndugu?
Samahani. Kwani mimi nimekosa nini?